Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa serikali imesema imejitolea kuimarisha ustawi na ukuaji wa mfumo wa kibiashara wa kielektroniki nchini. Akiongea wakati wa mkutano wa tathmini kuhusu maandalizi ya utekelezaji biashara kwa njia ya kielektroniki, na katibu katika wizara ya ICT alisema kuwa ongezeko la programu za utekelezaji shughuli za benki kwa njia ya simu na za mkononi pamoja na utumiaji mitandao unabainisha kwamba nchi hii iko tayari kutekeleza biashara kielektroniki. Aliongeza kusema kuwa serikali pia inashughulikia kuanzisha mfumo wa nchi hii wa kubainisha mali na maeneo.
Kenya is on a digital transformation journey to maximize the opportunities for sustainable economic development, and technology has been at the center of this transformation. We have achieved globally acclaimed digital solutions that have enhanced financial inclusion. These include M-Pesa, PesaLink, and PesaPal, among others. In Kenya, as at 30th September last year, 2020, active mobile money transfer subscriptions and mobile money agents stood at 31.8 million and over 200,000 respectively. During the same period, the value of business-to-business money transfers stood at Kenya shillings 1.3 trillion, while that of customer-to-business transfers stood at Kenya shillings 736 billion in the same period. The value of payments for customer-to-government transfers was valued at 12 billion. In terms of mobile and data penetration, the country has witnessed tremendous growth during the said period.